Hivi karibuni tumekuwa tukipata video mbalimbali na jambo hili lilikuwa ni jambo adimu sana, lakini kwa sasa hivi tumebahatika kupata video mbalimbali zikimuonesha Naseeb Junior, na kama ambavyo unajua Naseeb Junior kwa sasa hivi yuko hapa hapa Tanzania na anaishi karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo tulikuwa tunaongea siku zote kwamba Diamond Platnumz itabidi afanye juu chini aweze kumchukua mtoto huyu kutoka kwa Tanasha Donna na aanze kuishi naye, lakini kwa sasa hivi Tanasha mwenyewe ameshahamia Tanzania na inasemekana kwamba amekuja hapa Tanzania kwa project ya muziki. Tanasha Donna amerudi rasmi kabisa kwenye muziki. Alikuwa amepumzika zaidi ya mwaka mmoja hivi kuanzia mwaka 2022 pale mwanzoni kabisa ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Tanasha Donna kuachia ngoma yake. Lakini sasa hivi Tanasha Donna ameahidi marafiki zake na mashabiki kwamba amerudi rasmi kabisa kufanya kazi ya muziki. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana. Unajua mtoto huyu wa Tanasha Donna alikuwa ni adimu sana, na sasa hivi tunaona video mbalimbali. Jana tu hapa alikuwepo nyumbani kwa Esma Platnumz, kuanzia dukani pale kuna video mbalimbali ambazo tumeziona mtoto huyu akiwa anakula good time, yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wanacheka, wanafurahi kabisa. Lakini baada ya hapo wakaenda hadi nyumbani kwa Esma Platnumz, kutoka dukani hadi nyumbani kwa Esma Platnumz. Hivyo ni wazi kabisa kwamba mtoto huyu sasa hivi anakula good time sana na anaenjoy kusalimia ndugu na kutembelea ndugu hapa na pale. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana na watu wengi wamemsema Tanasha Donna kwa malezi haya ambayo anampatia mtoto wake. Unajua Tanasha Donna alikuwa anajua Tanzania kwamba Watanzania ni watu ambao wana maneno sana, ndio maana pengine Tanasha alikuwa anamfungia sana mtoto wake na alikuwa haonekani kabisa. Lakini sasa hivi alivyoanza kuachiwa tu, maneno haya yameanza kuibuka upya kabisa, na maneno haya yanamhusu Tanasha Donna namna ambavyo anamlea mtoto wake. Watu wanasema hivi kwa sababu wameona namna ambavyo Zari analea watoto wake, lakini pia wameona ambavyo Hamisa Mobetto analea watoto wake. Lakini kwa Tanasha wanasema Tanasha hana malezi mazuri kwa watoto wake, kwa mtoto wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Sasa hili jambo limekaaje? Moja kwa moja kupitia Snapchat ya Tanasha jana, kuna hapa video ambayo alipost kupitia akaunti yake na inamuonesha mtoto wake akiwa anakula pale vizuri kabisa, anakula wali mkavu. Na mara nyingi sana Mama Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kufunguka kwamba mjukuu wake huyu anapendelea sana kula wali mkavu, lakini pia Watanzania walikubaliana na wakasema kwamba kuna baadhi ya watoto ni kweli kabisa hawawezi kula wali wa mchuzi, wanapendelea sana kula wali mkavu, na hilo ndio jambo ambalo limeonekana hapa. Lakini hili jambo si zito sana. Jambo zito ni kwamba Tanasha Donna kwa nini tangu afike hapa Tanzania hajawahi kabisa kupika, na inasemekana kwamba amepangiwa nyumba na Diamond Platnumz. Kuna apartment ambazo Tanasha Donna anaishi, na kwenye hiyo apartment kuna jiko, kuna masufuria, kuna miko, kuna kila kitu ambacho mwanamke inabidi awe nacho. Lakini cha kushangaza zaidi, tangu Tanasha Donna afike Tanzania, kitu ambacho anakifanya zaidi ni yeye kwenda kwenye hoteli mbalimbali, kwenda Pizza Hut, kwenda kwenye hoteli mbalimbali kubwa na kuagizia chakula na kuweza kula. Watu wanasema kwamba tangu Tanasha Donna aje Tanzania, na mimi pia nimehakikisha kwamba tangu Tanasha Donna aje hapa Tanzania, vyakula ambavyo anaposti ni pizza, lakini pia kuna wali huu hapa ambao ukiangalia mazingira ya nyuma inaonyesha kabisa kwamba hapa ni hotelini. Sasa watu wanasema jamani, mtoto huyu atakula vyakula vya hotelini hadi lini? Kule Tiffah South Africa na Nillan hadi sasa hivi wanaingia jikoni wanapika chapati, msosi mzuri kabisa wanaandaa, na pia Zari anahakikisha kwamba watoto wake wanakula chakula fresh kabisa kutoka jikoni, anawapikia watoto wake vizuri kabisa. Watu wanasema Tanasha kwenye kupika inakuwaje? Mbona mtoto huyu ni kama analishwa vyakula vya hotelini sana na migawani kila kukicha. Jambo hili kwako limekaaje? Basi hapo chini utaandika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.